Ujumbe wa siku ya leo ni safari ya Mkristo. Sio safari ya kila mtu, safari ya Mkristo kutoka katika hali ya jangwa akienda katika nchi ya ahadi. Safari ya Mkristo kutoka katika nchi ya jangwa akielekea katika nchi ya ahadi. Genesis chapter 28 from verse 1. Mwanzo 28 kuanzia mlango wa 28 mstari wa kwanza. Basi Isaka akamwita Yakobo akamwambia, akamwita Yakobo akambariki, akamwambia, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka uende Padanaramu mpaka nyumbani pa Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani nduguwe baba yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila.
Ndoto ni ahadi ya Mungu. Hauwezi kuplani kama wewe tu, isipokuwa wazee wote wanafanya hivyo, lakini sometimes Mungu anakuonyesha ya kwamba mawazo yako na mafikira yako na vile unapanga, hiyo ni yako, lakini mimi Mungu nina mpango wangu juu ya mwanadamu, kwa sababu by the way yeye ndiye alilipa gharama kubwa kwetu sisi kama wanadamu ili tuweze kukua vile tulivyo, kumaanisha ana jawabu na suluhisho ya shida ya kila mtu kwa wakati ambao unafaa. Bwana asifiwe. Now, hii ni safari ambayo Jacob alienda kufika kwa mjomba wake, akafaulu kupatana na mjomba wake, akafikiria Mungu amenikumbuka. Wakaongea, wakaagree vile kutakuwa, akaona amefaidika, lakini hakukuwa bado amefikia wakati, kwa sababu bado baada ya kufanyia msichana miaka kadhaa, kwa vijana wenzako kama mnajua, hata ukiambiwa ukipewa jembe uende ulime the whole day, just one day, kwa mara ile ndio upewe msichana, pesa huyo msichana umwache. Enzi ya sasa, nani kijana anaweza shukua mkono aende kulima ndiye awe msichana wa hiyo boma? Hata mimi siwezi. Kwanza hiyo aibu vile mama mkwe anapita na kwenye unalima, anaguza hivi na kiatu na kuambia hapa haijalimwa vizuri. Na vile mnajua ukienda kwa mother in law, hata kama hauna gari ama kama gari ni mbaya, unajaribu kuhaya ile yenye ni better, uende huko kama unafanana vizuri. Sometimes unanunua nguo ile hauvaangi, at least asione mtoto wao anateseka. Sasa fikiria kama una mob kwao ama unatengeneza shamba ya mahali utaoa, wako na assurance gani kama utatunza msichana wako? Akafanya hiyo kazi for so many years ili aoe msichana. Wakati ulifika wa kuoa msichana, wakampatia yule mwenye hakupenda. Bado akarudia tena kufanya kazi nyingine. Haleluya. Lakini wakati Mungu alisema sasa gharama umelipa, nimeona wakati ndio huu. Sorry. Akamwambia nafikiria wakati wangu umefika wa kurudi mahali nilitoka, lakini nimekufanyia kazi kwa muda mrefu. Hebu nisaidie uniambie nitatunza jamii yangu namna gani? Wakaagiria, akamwambia ng'ombe ndio hawa ni wengi. Na ni Mungu alikuja ndani ya Jacob atoe hiyo suggestion, akamwambia ng'ombe wale ambao ni madoadoa na rangi zingine ni ngumu kusamka kwa Kiswahili. Akamwambia hiyo ni idea mzuri. Mungu akamwambia Jacob, akamnong'onezea, enda tafuta mti fulani uchonge chonge utengeneze hivi, enda ukae kwa maji. Ng'ombe wakikuja kukunywa maji ama kondoo watakuwa wanapitia, utaweka hiyo mti kwa maji, alafu wakikunywa hiyo maji wenye wanaenda ng'ombe wazima wanabadilisha rangi, inakuwa kama ile kala ambayo wameagree na Laban. Laban kwenda kushtuka, ahafu ya ng'ombe zake na kondoo zote zimekuwa ile rangi ambayo waliagree na Laban na Jacob. Hata si zile zilizaliwa peke yake.
Aweze kumreward. In as much as safari imekuwa mrefu. Haleluya. Nataka niseme hivi. Saa zingine unaweza simama, unatembea, unafeel ni kama mbele na nyuma hakuna msaada na hakuna mtu wa kukuhurumia. Don't give up. Wakati mwingine hauna sauti hata moja inaweza kukuambia niko karibu na wewe. Saa zingine wale uliamini na wale ulisaidia wanakugeuka. Na unajua lakini Wakenya ni wazuri, Wakenya ni wazuri in terms of maisha. Wakenya ni wazuri sana. Wakenya sio wanafiki sana. Unafiki iko lakini kwa hali ya chini sana, si kama Wanyarwanda kwetu. Wanyarwanda ni wanafiki sana sana sana, na mnakutana wanakusalimia, wanaweza kukusalimia na anashindilia mkono hivi na mpaka na simulisikia mpaka wasichana wetu wanapiganga magoti, wanapiganga wanaume wa magoti. Wezi vingine ni wanyenyekevu vile mnaonanga kupiga magoti. Kupiga magoti haina uhusiano na unyenyekevu wa moyo. Ni wazuri, ni wazuri, lakini si zaidi yenu. Hiyo ni tabia yao. Lakini kitu kizuri sana ninapenda na Mungu, Mungu sio mnafiki na Mungu sio muongo. Akisema nitakuwa pamoja na wewe, hata sisi wote vile tuko hapa, tusipokuangalia usikuwe na shida. Sisi wote tusipokusalimia, tukimaliza ibada tukupita tusikusalimie, hiyo isikusumbue, kwa sababu hata hujatuajiri kazi tukusalimiane. Lakini kuna mbingu, kuna Mungu ambaye alisema nitakuwa pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari. Ukiwa mgonjwa, family ikiwa haina pesa, marriage ikiwa inayumbayumba, business haiendi vizuri, watu wamekuinukia, neighbors, friends, church, family, neighbors, lakini kuna sauti moja ambayo inastahili kuelewa. Ile iliambia Yakobo, niko pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari. Wacha na imani unasema, unajua mimi wananipitanga wanisalimii, wewe hujatuandika kazi ya kukusalimia. Hakutulipi kukusalimia, sio tukikupita, elewa sisi ni wanadamu tunakuanga hivyo. Niliona kitu kingine waliweka juzi kwa social media wakisema, nikiona walituma wanasema ati mwanaume akikupromise pesa na asikutumie, ukimroga iko shida. Watu walicomment sana kwa sababu wameweka imani yao yote kwa wanaume. Hata saa zile men tumesimama na familia zetu vizuri, wale wenye hawajaweza kujua, lakini tunaombea Mungu wajue majukumu ya kina baba kwa nyumba. Usisikie ni kama utakufa kwa sababu mimi niko kwa hiyo situation. Mungu wako akija atamrekebisha akuwe kwa position ambayo unataka. Haleluya. Simsikia Bishop alitufundisha siku nyingine akatuambia unapata uko na 15 years kwa marriage bado uko mlimani unauliza Mungu direction about marriage. Simsikia alitukataza. Alituambia huwezi kuuliza Mungu direction kama umekaa kwa ndoa miaka 10. Ni uende mlimani uzungumze na Mungu abadilishe huyu mtu kuwa mzuri. Kwa sababu inawezekana. Haleluya. Jacob akaanza na safari ambayo sasa amefikia wakati Mungu alimwambia, lakini miaka imekuwa mingi sana. Miaka imekuwa mingi through kwenda kwa barabara kutoka katika nchi ya utumwani, mahali mtu hana heshima, mahali mtu hana udhamana wowote, kuelekea katika nchi ya kudhaminiwa na kuheshimiwa, lazima upitie mambo mengine ambayo ni magumu. Hapa ndipo ng'ombe zilianza kuzaa, zikajaza zile kada. Siku moja akasikia vijana wa Laban wakinong'onezeana wakisema, huyu jamaa ametajirikia hapa kwetu, hivyo ndivyo nilipanga kujitoa mapema. Kumbuka ndugu yake Esau, ukienda katika kitabu hicho, lakini 30 ama 31, chapter 30 ama 31. Akirudi nyumbani, alitoka nyumbani akikimbia, ndugu yake akimuwinda na mkuki, kwa sababu ndugu yake alisema siku ile tutakuwa tunamaliza maombolezo ya baba yetu, hiyo ndiyo siku ambayo nitamuua. Jacob Sababu alilaghai baraka yangu. Hivyo ndivyo wazazi waliamua kumadvise kutoka kwao kuenda katika nchi nyingine kwa mjomba yake. Lakini wakati alirudi, ndugu yake Esau na wafanyakazi wake na watu wote walikuja kumlaki, kwa sababu amehitimu safari ya kuvumilia kuelekea kile ambacho Mungu alisema. Ukiomba mwaka mmoja uone mambo hayajatendeka, usifikirie Mungu hasikii. Na Mungu akikwambia niko pamoja na wewe, huwezi kufikiria kwa sababu nimekaa mwaka moja imekwisha, hayuko pamoja na mimi. Na amesema analidhamini neno lake, kile alisema juu yako lazima atakikamilisha. Ukisoma katika kitabu cha Luka, kama tumefika chapter 1 verse 37, Biblia inasema ya kwamba, nilikuwa naisoma kwa Kifaransa, sijui vile Kiswahili inasema, lakini nikitranslate direct kwa Kiswahili inasema, kwa sababu hakuna neno ambalo Mungu alisema. Nani ako nayo kwa Kiswahili aniambie? Luke chapter 1 verse 37. Nikielekea kumaliza, chapter 1 Luke verse 37. 37 inasema aje kwa Kiswahili? Nimefika. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwenye nilikuwa nasoma Biblia ya Kifaransa inasema kwa sababu hakuna neno lolote Mungu alisema likose kutimia. Kumaanisha kama alikuambia nitakuwa pamoja na wewe, usikate tamaa. Bwana sifiwe. Usikate tamaa. Nabii anaweza kuwa alikutabiria akakwambia ninaona mtu mkubwa sana ndani ya maisha yako, na haujawahi ona jambo hilo likifanyika. Unaweza kuwa ulikuwa mlimani, Mungu akakwambia mwenyewe niko pamoja na wewe, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini ukirudi nyumbani unaona ndio mambo inaenda vibaya, kila kitu inaenda vibaya. Siku ya leo nimehisi ndani ya moyo wangu nikwambie ya kwamba simama imara, bado kile Mungu alisema atakifanya. Machozi hata kama umelia kwa muda, usikate tamaa. Biashara kama haijaenda vizuri, usikate tamaa. Usikubaliane na hali ya kuwa nimeshindwa. Ukiangalia hali ya ushuhuda ambayo nimekuambia, ningeweza kushare na mtu yoyote alikuwa ananihurumia. Na I hate kuhurumiwa. Ile watu wanasema oi pole, oi, na nachukia hiyo. Haki pole, haki so utafanyaje? Unajua pia yeye ameweka hapo question mark, utafanyaje? Kumaanisha pia yeye hana jawabu. Na hao ni prayer partners. Nakumbuka ninawaambia aki napitia hii pesa yote nilikuwa nimesema nimemaliza na wife imefikisha miezi 6, tumeongeza wiki moja. Anakuambia wow, utafanyaje my brother? Hey. Alafu anaondoka naenda. So hata kama umemwambia pia yeye hana jawabu. Lakini saa zile umeamua ukasema ninataka kuingia kilindini, inataka kuongeza another gear yenye sisikie. Kuna wakati mwingine niliwaambia, sijui nilikuwa hapa some years back, nikawaambia saa zingine ukitaka kusikia Mungu vizuri, saa zingine unakuwa ni kama short wire, na saa zingine hazifanyi vizuri. Kuna senses ambazo hazifanyi. Wachana mambo ya common sense. Common sense is common, it's just common.
Ingia kilindini, unamwambia Baba, sasa hapa tuko na wewe. Nakumbuka siku nyingine nilifika hiyo nafasi, nikaambia mke wangu, simuona vile kumefanyika, simuona kuna enough evidence. Nikamwambia nimekuruhusu, kama utaweza kushare na mimi aibu hii, title deed iko hapo kwa room, chukua enda nayo, na sitakuja na mwanamke mwingine kwa hii nyumba. Siku ile Mungu atafungua ujue ukweli, you will find me here. Naomba, naenda, naomba, nikitembea kwa barabara. Unajua nakuwa wazimu. Hapa ni Zion Mall, ninaenda na gari na ni ya kuomba. Ninapark, alafu nikimaliza kazi ninaenda nyumbani mguu. Mwenye gari kunipigia nikiwa nyumbani, anamwambia wow, gari nimeiacha kwa parking kwa sababu kichwa yangu iko tu, at least nikuwe na time mrefu ya kutembea niweze kuomba. Siwezi kukumbuka. Lakini wakati wa Mungu ukikuja, anapita ile njia yenye haujuangi, anareveal, anasema hii ni hii, hii ni hii, hii ni hii, kwa sababu alisema niko pamoja na wewe hadi mwisho. Wakati mwingine unakuwa ni kama nati zingine zimeteguka, hausikiangi watu wakinasema, oh, hiyo ni kimbelembele, hiyo ni mambo mingi, wewe ni mtu wa kuombaomba sana. Unakuwa ni kama hizo sauti hata huzisikii. Kijana, miaka imekuwa mingi sana, sasa wewe utaoa nini? Maisha imekupita. Unakuwa ni kama husikii, kwa sababu kuna kitu Mungu anakuandalia ambayo hawa hawajui. Watu wanakuambia pesa utapata namna gani, maisha imekuwa ngumu. Vitu zote zenye zinakuja, sauti zote ambazo zinakuja, unakuwa hauna nafasi ya kuzisikia, lakini umefungua laini moja tu ya kusikia ni nini Mungu anataka na mimi kwa wakati kama huu, ili niweze kuvuka daraja hili nifike mahali ambapo Mungu ataka. Unajua hakuna mwanadamu awezaye kuchallenge maisha ambayo Mungu amebadilisha. Huyo hayuko. Wacha wakucheke saa hii, lakini saa zile Mungu ameshuka aseme, mama, mimi ni Mungu, niko pamoja na wewe, nilisema leo nimekuja, nimeanza. Hautatusurutisha kukutafuta. Hali Mungu atakuweka itatusukuma kukutafuta. Lakini unajua hii mambo yetu ya kusema, unajua watu waliniinukia sana mpaka nikaamua, wacha niwachane na kwenda ushirika. Hiyo ushirika hata waombi wanaendanga tu, wanakaa huko wanapiga story mpaka unasikia kulala nini. Unajua waimbaji ukikaa pamoja nao saa zingine unaimba wanakwambia hujaimba vizuri. Unajua yani so many excuses ni watu wanasema. Na hawa watu wote unaona kama praise team vile iko hapa, hakuna mtu aliagree na mwingine wakasema by the way studio ni hiyo praise ya CFF, twende tuone vile kuko. Hakuna watu walikuwa na meeting. Mtu alijileta hapa akakuja hapa, Bwana asifiwe, mimi ni mgeni nimetoka mahali fulani nimekuja. Wakamwambia ukakuja ukasema nataka kuwajoin. Kile kilifanya ukasema unataka kuwajoin, ulikuwa unaona uzuri kwao. Wangekuwa wabaya haungewajoin hiyo time. So ukishaingia ndani uanze kuona mambo yenye hayaendi vizuri. Hiyo ni kawaida, ni kama tu nyumbani. Ni kama tu home. Vile msichana na kijana wakiandikishana message. Oh, sasa umekula, umeenda nini, umevaa, utavaa nini leo, utafanya nini, nini, oh. Every masaa hayawezi isha, anaulizwa umekula, umekunywa chai, umefanya nini? Ukishaolewa na ukishafanya nini sasa, mnaamka asubuhi, mnaomba, mnaenda kazi, saa 6 wote mnapigiana simu. Kuna wengine hata na si ati hawapendani. Siku inaisha hawajaongea kwa simu. And it is normal because they are together. Sasa huwezi expect ile pressure mlikuwa nayo, hi hi, niambie niko poa, sijui nini nini nini, simu inajaa vitu zingine zenye hazi make sense. Hauwezi kupatana na hizo vitu kama mko kwa marriage, kwa sababu mmegrow, mnafikiria miradi, mnafikiria kusomesha watoto, mnafikiria kununua mashamba, hamna time ya hi hi, how are you doing, I'm good, I think I'm good. Yes, vitu kama hizo. Ni kama vile unaona ukiingia ndani ya nyumba ya Mungu uone mambo ni mazuri. Kuna yale ingine haujajua, hujanikaribia sana mimi, ujue ninakuanga noise maker. Ukishanikaribia ujue mimi ni noise maker. Then Hautakuwa na kitu inakukwaza, utakuwa na nafasi moja peke yake ya kusikia Baba anataka nini na mimi. Alisema atanifanya mama wa nguvu. Je, nimefikia? Nataka kuongeza gia nyingine nifike hapo ambapo alisema, kwa sababu ni mwaminifu kwa neno lake. Naomba tuweze kusimama kwa miguu yetu. Vyombo kutushikia vyombo tukimalizia, ni hakuna jambo ambalo Mungu alisema ambalo litamrudia kama halijafanya kile ambacho Mungu aliliambia kufanya. Kama ulizungumza na Mungu akakwambia ninaenda kuponya jamii yenu ama ninaenda kukufanyia hii na hii, kila mtu hapa najua ako na kitu ambacho Mungu alimwambia, anatarajia kwa Mungu. Hata kama unaona mambo yameenda vibaya, hii ni nafasi yako. Nataka tufungue vinywa zetu tuambie Mungu. Unaona ile sauti ambayo iliambia Jacob wakati amelala jangwani. Utafsiri wa Jacob kutoka kwao kabla hajafika mahali anaenda, akafika jangwani kuchukua jiwe na kulalia, hakukuwa na idea kama Mungu ako hapo, na hata Mungu hakukuwa hapo. Alikuja wakati aliamua kusurrender. Hiyo ni ishara ya kusurrender kwa zile vitu nilikuwa ninajua, kwa ule uwezo nilikuwa nao, kwa nguvu nilikuwa nayo ya kukimbia nitoroke ndugu yangu, nimefika mahali kwenye nimeshindwa. Wakati aliamua kulala hapo na kusema nimeshindwa, Mungu akashuka akamwambia, nchi hii ambayo umelala nitakupatia kuwa mumiliki wa nchi hii. Je, kuna masauti mingi kwa ndoa, kuna masauti mingi kwa jamii, kuna masauti nyingi kwa vipawa, kuna masauti nyingi kwa business, kuna masauti nyingi, kuna sauti nyingi ambazo zimekusumbua kwa muda. Nataka ufungue kinywa chako uzungumze na Baba, mwambie nataka sauti hii yako tena mara nyingine kunipatia the right direction. Nataka sauti hii nyingine tena mara moja, Baba, inipatie mwelekeo thabiti. Waliopata sauti hii hakuna siku hata moja wanaweza kupotoka, kwa sababu sauti hii ina guide Mkristo hadi wakati wa kufikia ahadi yake. Je, umeakiziwa na watu? Hauwezi kujieleza, it is so hard. Hauna kuna mtu anaweza kuelewa ni nini unaenda through. Ni nafasi yako sasa, mwambie Mungu, I need that voice again to guide my steps. I need that voice again. Nahitaji sauti hiyo tena iweze kunipeleka katika kiwango kingine, kama vile Joshua akienda katika safari yake, Mungu akamwambia, in as much as wengine waliona hali ngumu, lakini Joshua na Caleb wakasikia sauti nyingine ikawapa nguvu, wakafunguka macho, wakaona mambo ambayo a normal mwanadamu hawezi kuona. Sauti hiyo ikufikie siku ya leo, iweze kuguide ndoa yako. Sauti hiyo ikufikie siku ya leo, iweze kuguide kipawa chako. Sauti hiyo ikufikie siku ya leo, iweze kurestore mambo ambayo yalikuwa yamepotea ndani ya maisha yako. Sauti hiyo ikukujie siku ya leo, iweze kuleta kile ambacho kilikuwa ulikuwa unaona ni aibu kwa maisha yako. Sauti hiyo ikuje mara nyingine tena, ikupatie mwelekeo, unchallengeable direction. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ingia kilindini sana, mwambie Bwana, mimi niko hapa, nataka sauti nyingine Baba iweze kunielekeza, iweze kuniongoza, iweze kunipa nguvu, iweze kuniinua to the next level in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Iryo jwi ndaryifuza ku buzima bwanjye. Iryo jwi nanjye ndaryifuza mu mibereho yanjye. Iryo jwi nanjye.